Yes, karibu tena ewe mwanafamilia wa Eddy One TV. Kama ilivyo kawaida yetu kuletea matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yanaendelea kutrend zaidi katika mitandao mingi ya kijamii. Basi na leo nimekuletea tukio ambalo linaendelea kutrend sana katika mitandao mingi ya kijamii, hususan katika blogs mbalimbali. Tulikuwa tunapita katika blogs mbalimbali, lakini kuna jambo ambalo tumeliona kutoka hapa Dodoma. Kuna msanii mmoja ambaye amefanya kazi kubwa sana na imeweza kuenda sana katika mitandao ya kijamii, lakini kuna maswali mengi ya kumuuliza ni nini ambacho kinaendelea kutokana na kile ambacho tumekiona kwenye hizo blogs nyingi ambazo zimeweza kuachia nyimbo yake. Na leo nimetembea katika pande za Makole na tumefika katika studio inaitwa Tam Records, kama ambavyo unaona mazingira ya Tam Records yalivyo, na tumekutana na washikaji hapa, tutapiga nao story mbili tatu, then watatueleza ni nini ambacho kinaendelea kuhusiana na mziki wao na imekuwaje mpaka kufikia leo tunakutana, na watatueleza mengi sana kuhusiana na Tam Records pamoja na mziki wa Tam Records. Yes, kama ambavyo nilikuambia awali kwamba nimetembelea pande hizi za Makole katika studio ambayo inajulikana kama Tam Records, na leo tumekuja kuangalia ni nini ambacho kinafanyika katika studio hizi za Tam Records, lakini pia tutaenda kufahamu mambo mengi sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika mitandao mingi ya kijamii. Kama ambavyo nimekuambia awali, katika blogs nyingi kuna nyimbo ambayo inaendelea kusambaa sana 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 na imekuwa ni maarufu kwa muda mchache sana, na tumepata tetesi kwamba ile nyimbo imetengenezewa katika studio hizi za Tam Records, na tumeona ni vema pia kufika kuona ni nini ambacho kilifanyika na nyimbo hiyo ilitengenezwaje katika mazingira yapi na ilikuwaje mpaka sasa hivi imeachiwa na kutembea katika blogs nyingi sana. Na pia tutazungumza na msanii ambaye ameweza kuifanya nyimbo hiyo na kwa nini imekuwa vile ambavyo tumeiona katika blogs. Na unataka kujua ni nini ambacho kimeendelea, basi endelea kuwa na sisi. Na huyu hapa ndiye msanii ambaye ameweza kuifanya, atajitambulisha yeye ni nani na aliweza kuifanya vipi ile ngoma yake na imemchukua muda gani. Je, ni kuna watu wengine ambao wako nyuma yake ambao waliweza kumsaidia kuandika ama imekuwaje, na kwa nini jina la mtu mwingine limeonekana katika nyimbo yake, na ataweza kutueleza yeye mwenyewe. Karibu sana katika interview yetu, na hii ni Eddy One TV.
Asante bro. Asante.
Unaweza ukajitambulisha wewe ni nani na unafanya nini hapa studio?
Na mimi naitwa Chad Talent, lakini jina la nyumbani Emmanuel Richard. Ni msanii wa Tam Records ambaye msanii niko lebo. Lakini kuhusiana na ngoma yangu ni kwamba ilitokea tu tumeikuta kwenye blogs ile nyimbo. Siku ya siku tu tumetembelea blogs tukaiona kwamba imeandikwa Baraka featuring Chad Talent, sikuelewi, lakini ilitushangaza, hatukujua imefikaje. Lakini na hatukuwa na lengo la kuitoa kwa muda ule, kwa sababu ziko project nyingi zinatarajia kutoka na nilikuwa bado sijafikia muda wa mimi kutambulishwa kama msanii wa Tam Records. Lakini ghafla tu tumeshangaa iko, ikabidi sasa tuiachie, tukawa hatuna namna. Ila bado hatujafanya interview yoyote kwenye radio yoyote kuhusiana na kuitambulisha nyimbo hiyo, lakini tunaiona imefika mbali na tunaisikia inaendelea kupata.
Okay, unasema kwamba bado wewe haujatambulishwa kama msanii wa Tam Records, si ndio?
Ya, nilikuwa bado na mpaka sasa bado sijatambulishwa, lakini wa Tam Records kwa sababu bado sijafanya interview hata moja
Bado hujatambulishwa kama msanii wa Tam Records. Okay. Kwa hiyo unatambulika kwa hapa ndani kwamba wewe ni msanii wa Tam Records kutokana, yani kwa maana ya uongozi ambao unakusimamia hapa studio, unakufahamu vizuri na taratibu za juu ya urekodiji wa ngoma inakuwaje, yani mpaka mnaweza kurekodi ngoma?
Yeah. Yeah. Kwa sababu hapa Tam Records mimi peke yangu ndo nilibahatika kuwa rebo hapa, na namshukuru Mungu, uongozi wangu umenisaidia, umeniruhusu kufanya kazi. Pia la kumshukuru Mungu, lakini nilikuwa bado haujafika muda wa mimi kutambulishwa kama msanii wa Tam Records.
Okay. Kwa hiyo tutegemee sasa utambulisho maalum kwamba wewe ni msanii wa Tam Records.
Ya, nafikiri muda si mrefu zitakuja interview nyingi kwenye radios, nafikiri kwa ajili ya kutambulishwa kuwa msanii official wa Tam Records, kwa sababu hii nyimbo imefanya tu nitambulike, lakini sijafanya interview yoyote.
Okay.
Yeah.
Ndio interview ya kwanza unaifanya sasa, na tunataka kujua mengi sana kutoka kwako kuhusiana na mziki wako, kwa sababu umesema nyimbo uliikuta kwenye blog tu inaendelea kusambaa.
Ya, hii ni interview ya kwanza.
Na ofisini kwenu labda kuna utaratibu gani ambao umejiwekea? Inakuwaje nyimbo inatoka bila nyie kuwa na utaratibu mzuri na mnaikuta tu kwenye blog bila muda husika wa nyimbo kutoka? Inakuwaje hapo?
Hapa cha kwanza hatuwezi kusema kwamba labda imetokea makusudi imetoka, lakini sisi kinachotushangaza ni kwamba tumeikuta tu huko na hatufahamu ni nani, na studio ni studio, kila mtu anaweza akaja akafanya kazi na maproducer wengi wanakuja wanafanya kazi. Kwa hiyo hatuwezi kujua nani ameifikisha huko au imefikaje. Sisi tunachoona tu ni kwamba imeenda, na hata hivyo tunafurahi kwa sababu imeenda kidogo, tunamshukuru Mungu pia.
Na nimeona ni blogs nyingi sana zimeweza kuweka katika mablog yao. Kikweli ni kitu cha kushangaza kwa sababu kama nyinyi hamku authorize nyimbo yenu kuenda, lakini imepokelewa vizuri na imeenda.
Yeah.
Halo, ni kitu kikubwa sana. Na nikiwa napitia katika zile blog nimeona ameandikwa Baraka Da Prince pale.
Tunashukuru pia. Na
Inakuwaje Baraka Da Prince alafu wewe ukaonekana kama umeshirikishwa Feature Talent?
sasa hapo ndo tunashangaa zaidi, lakini wengi tumesoma comments za watu wengi wanasema kwamba sauti zinafanana. Kwa hiyo labda alivyoichukua yule mtu labda kwenye kuupload akaona labda sauti zinafanana, akaamua labda upload kwa njia hiyo, yeah.
Kaona atumie hiyo opportunity ili.
Kwa sababu hili tu, na si unajua kila mtu anahitaji nani yake ifike sehemu. Kwa hiyo kila mtu, umeona YouTube watu wengi wameupload, lakini sio kwamba sisi tulisema waandike vile, hapana. Sisi nyimbo ilikuwepo studio, lakini imetokea tu hivyo.
So mnachukua hatua gani labda juu ya nyimbo yenu? Mmeamua kuiacha iende ama na nyinyi mlivyoona hivyo mkachukua hatua gani labda?
Kwa sababu sisi sio wazembe, yani kusema kwamba tumebahatisha. Tuna nyimbo moja tumebahatisha, labda tumeifanya ile kwa kubahatisha ndio ilikuwa kali peke yake. Kali ziko nyingi sana. Kwa hiyo ile si tumeamua tufanye basi, imekuwa kama zawadi na tufanye kama, kwa sababu ndo ngoma ya kwanza imetoka kwa mimi. Ya, na ziko nyingi zinakuja. Project ziko nyingi sana. Hatukubahatisha.
Sawa. Una nini cha kumwambia Baraka kwa sababu pia jina lake limetumika pale, uhisi kama anaweza akakuona kwamba wewe labda unataka kutumia status yake kujipandisha labda?
Kwa sababu mimi sijafanya hivyo, na hata kama ikimfikia sio kosa langu mimi kwa sababu sijafanya hivyo, na hata kama imemfikia sawa, it's okay, kwa sababu mimi nafanya, hata pia yeye anafika kwa sababu anasogea. Baraka ni msanii mkubwa na anafahamika kwa watu wengi, na hata hivyo mimi mwenyewe namkubali. Ndio maana watu wengi wanasema oh, dogo ana nani, kama nampenda Baraka ni msanii mzuri, anaimba fresh, namkubali sana.
Kwa hiyo ina maana unataka kusema Baraka ni role model wako wewe?
Katika kusema role model wapo wengi, lakini pia na yeye ni mmoja wapo, tuseme hivi. Mmoja wa role model wangu.
Kwa sababu ukisikiliza vizuri the way kama ambavyo watu wanasema kwamba unafanana na Baraka, kiukweli ukisikiliza kuna baadhi ya melody ambazo ukisikiza kama kuna ubaraka kabisa mule. Unazungumziaje hilo?
Labda tuseme atakuwa yeye anafanana na mimi. Baraka labda, hapana, mimi sifanani sana na Baraka.
Sio wewe unafanana na yeye.
Labda na watu kusikia labda wakasema labda waseme kwamba Baraka anafanana na yule dogo mimi. Lakini mi naona naimba na staili yangu ya kuimba. Kama watu wameamua kurelate hivyo sawa, ila mi siwezi kupinga kwamba eti sifanani naye.
Okay. Kwa hiyo tutegemee utambulisho maalum wa wewe katika industry ya Bongo Flava kwa maana ya nyimbo zako na kila kitu ambacho kinakuhusu ama kuhusiana na wewe kuwa rebo ya hapa Tam Records, tutegemee hasa itakuwa ni lini?
Yeah. Yeah, nafikiri muda si mrefu zitakuwepo interview nyingi zitanitambulisha cha kwanza kama msanii wa hapa Tam Records, lakini zitatambulisha na nyimbo zangu nyingi tu zinakuja, ila tu na interview inayokuja itatambulisha hii nyimbo na itanitambulisha mimi msanii kama msanii wa lebo wa Tam Records.
Sawa, tumesikiliza ile nyimbo lakini hatujasikia jina la producer katika ile nyimbo. Ni nani hasa ameweza kuifanya ile nyimbo?
Jina la producer limesikika, na producer ni anaitwa Nyonga Beats, na saini yake sidhani yeye ameamua nini kufanya Saini yake iitwe vile, lakini producer anaitwa Nyonga Beats na
Nimesikia kama Kichina mule, sijui.
nafikiri yeye ndo alichoamua kufanya vile iwe kama saini yake. Sasa sijui labda anatarajia kubadilisha au la, lakini ile kinachoanza pale ndio saini ya producer.
Unaweza kukitamka kidogo?
Sasa ni kigumu kidogo. Lakini kinanishinda. Sijui nani alimpigia, lakini nadhani ni Mchina kabisa yule.
Basi SS, tunashukuru sana kwa time yako, lakini una nini cha kuambia mashabiki zako ambao sasa wamekuwa wakikufuatilia kutokana na nyimbo yako hiyo ambayo unasema imevuja? Unawaambia nini labda?
Kama wameipokea walivyopokea, waendelee kuipokea hivyo hivyo kwa sababu ni ngoma kali, nisifiche, mimi mwenyewe naijua ni ngoma kali na nimefanya kwa uwezo wangu. Kwa hiyo naamini kwamba ni ngoma kali na waendelee tu kuisupport, waendelee kuisikiliza, waendelee kunifuatilia. Ngoma zinakuja nyingi na kali zaidi.
Basi unaweza kututhibitishia kwamba yule aliyeimba mule sio Baraka, ni wewe. Unaweza kutupa kionjo kidogo cha ile nyimbo?
Yeah. Suri sema unanipenda, kwa wengine hutaki kusikia, ukapanga na kalenda, kumbe una kitu umedhamiria. Nilikueleza sina pesa, usije ukanitesa mwenzako.
Basi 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 basi, natosha.
Yes.
Yes, hiyo ni uthibitisho mkubwa sana kwamba ni yeye amefanya ile nyimbo na tunategemea kazi nyingi sana kutoka kwake. Na hapa tulikuwa ni Tam Records panaitwa, na ulikuwa na mimi EDDY. Tumezungumza mengi kuhusiana na msanii huyu ambaye anaitwa CHAD Talent. Ameweza kufanya kitu kikubwa sana ambacho kimeweza kuenda katika blogs nyingi sana na kimeonyesha ukubwa wake na kimeleta utata, lakini ameweza kufunguka vizuri sana kueleza ni nini ambacho kimetokea mpaka jina la Baraka Da Prince limeweza kuonekana katika ile nyimbo. Lakini ile nyimbo si ya Baraka Da Prince bali ni ya CHAD Talent, wala Baraka hajamshirikisha CHAD Talent. So ni vitu ambavyo vinatokea na nafikiri umepata kujua ni nini ambacho kilitokea katika ile nyimbo. Tukutane mpaka next time.